Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU ambayo imezungumzia hatua mbalimbali zilizochukuliwa dhidi ya mali ambazo zimetokana na matukio ya rushwa. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Diwani Athumani, ndiye ambaye amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mapema hii leo.
Kweli Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inayo mamlaka kisheria baada ya uchunguzi kufanya maombi ya kutaifisha mali za mtuhumiwa aliyefariki kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha 4, kifungu cha 5, kifungu cha 9, kifungu cha 12 na 13 A kubwa vya sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu ambayo ni sura ya 256 pitio la mwaka 2002 na ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2012. Kwa hiyo ninapoeleza kwamba TAKUKURU tunayo mamlaka ya kutafuta, kuzuia na kutaifisha mali zilizopatikana kwa njia ya rushwa, tunafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Kwa kuthibitisha hilo, ndugu zangu waandishi, kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi sasa TAKUKURU imefanikiwa kurejesha zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 14.69 na kutaifisha nyumba 7 na magari 4.